Katuni mpaka redio, alafu magari wapi na wapi. Ninachoweza kusema ni kwamba binadamu amezaliwa na uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa sana, lakini hajui, au watu au taasisi zinazotakiwa kumfanya ku unlock, kumfungua, hazifanyi kazi yake. Na moja kati ya taasisi hizo ni shule tunazozisoma. Shule tunazozisoma zinatakiwa, kwa sababu binadamu anazaliwa akiwa tayari ana brain, ana ubongo, umeelewa eh? Shule haimpi akili, inakwenda kumfungua akili yake. Yaani ndo anaona kwamba umeelewa eh? Kwamba kumbe mimi niko hivi. Sasa nadhani shule zetu hazifanyi kazi ya ku unlock, kufungua yani kufungua akili za watu. Umeelewa? Hilo ndio tatizo ambalo naliona. Ukianzia unaposoma pale vidudu ndio kindergarten, unakwenda darasa la kwanza, darasa la pili, unaanza kufundishwa kukumbuka kwa sababu umeshatishwa na mtihani. Kwa hiyo unachukua huko pale unakwenda kukumbuka. Sasa wale wanasahau kwamba akili ya binadamu ina kazi mbili. Inatakiwa kukumbuka na kufikiri. Watu wanafikiri kukumbuka na kufikiri ni kitu kimoja. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kukumbuka ni kutoka hapa kurudi nyuma. Kufikiri ni kutoka hapa kwenda mbele. Sasa mifumo yetu ya shule inapotufundisha inatulazimisha tukumbuke tulichofundishwa ili siku ya mtihani tukajibu kile ambacho tunakikumbuka. Kwa hiyo bingwa mwenye uwezo wa kukumbuka ndio anatokea anakuwa mtu wa kwanza, kwa sababu ameweza kuhifadhi vizuri kitu ambacho amefundishwa. Lakini wengi hatufundishwi kufikiri, ndio tatizo ambapo linapoanzia. Sasa kama shule zingekuwa zinatufundisha kufikiri, ndio tungeweza kugundua kwamba katika ubongo wako yani una uwezo kufanya mambo mengi sana. Umenielewa? Mimi kuna wakati kuna mtu alikuwa ananishangaa na anafungua gazeti anakuta katuni, anafungua TV ananikuta anafanya Maisha Plus, anafungua radio ananikuta niko ananisikia, anashangaa. Ananiona kama ni mtu wa ajabu. Kumbe yeye ndo mtu wa ajabu kwa sababu watu wamekaa kivivu, watu wamefundishwa kama hizi kazi tunazozifanya. Ukienda kiwandani unaambiwa huu mkanda unavyopita kazi yako kuchukua box kutoa hapa kuliweka hapa, alafu unabandika lebo, umemaliza. Hivi kweli ndio matumizi ya akili yale? Kwa hiyo mpaka unakufa unakuwa kama ndezi manake, kwa sababu hufikiri, yani hupati, hufundishwi kwa sababu unabanwa mpaka saa ngapi. Lakini kama tukiwafundisha watoto wetu kufikiri, tukazifanya shule zetu zikaweza kusaidia kufungua watu, binadamu wana uwezo mkubwa sana. Mimi wanafanya utani, ndio maana kichwa cha binadamu kikikanyagwa na gari kinaliaje? Akili kama tikiti maji kinalipuka, kwa sababu brain imekuwa compressed. Maana yake ni kwamba ni kubwa sana, lakini imefinyangwa ikawekwa kwenye kichwa. Hizo kamera ambazo mmezishika hapo, hizo simu ambazo mmezishika hapo, mic zote hizi, Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu, afu binadamu ndo katengeneza hizi. Imagine unashika simu yako unaongea na mtu kama yuko hapa. Hujiulize hayo maswali? Kwa nini hatuwafundishe watoto wetu kujiuliza haya maswali magumu kwamba hii kamera imetengenezwaje? Yaani hii simu imetengenezwaje? Yaani sisi tunatumia tu. Na ndio maana leo ukitengeneza gari mtu anashtuka, anashangaa. Ndio unashangaa nini? Hivi vitu vya kawaida ni vitu ambavyo tunatakiwa tufanye vitu zaidi ya hivi. Sasa kuna kukatishana tamaa na vitu na kadhalika. Nilikuwa kwenye maonyesho ya mwaka jana, ngoja nimalizie. Nilikuwa kwenye maonyesho ya Makisatu mwaka jana Dodoma, tulialikwa, nikakuta NIT kuna mashine moja wameitengeneza tena inatumia remote control. Kwenye airport huwa kuna vitrekta vinasukuma ndege. Ndege haina reverse, eh? Vinasukuma ndege. Wale jamaa wamedesign kidude kidogo kina urefu wa hauzidi mita 1 kwa mita 1. Unakicontrol kwa remote, kinasukuma ndege. Umenipata? Lakini nani wa kuibeba ile? Baada ya maonyesho imeenda imewekwa pale, hakuna mtu wa kukichukua kile na kukinyanyua kwa sababu ni mapinduzi makubwa sana. Sasa wenyewe wanaodhani wamemiliki teknolojia wanatutisha kiasi kwamba Wanatutisha na standards na nini na nini, kiasi kwamba tunaogopa, tunakuwa limited, tunaogopa kwa sababu fulani hajakipitisha, wakati vile vitu ni vitu ambavyo vimetengenezwa na Watanzania. Umeelewa? Kwa hiyo tumekaa tumezifinyanga akili zetu, matokeo yake tunashangaana.
Gari yako uliyoibuni inakuwa na uwezo gani na unatazamia lini uanze kutengeneza mengine kuingiza sokoni?
Gari yetu tuna betri ambayo sasa hivi tumeiweka na mota tunatumia sisi. Betri ina volti 72, ina amps 200. Of course hizo ni lugha ambazo pengine mtu wa kawaida zitamsumbua, lakini hiyo ni capacity tu. Na mota nayo ina kilowatts 5. Kwa hiyo mota yetu na yani combination ya mota na betri inafanya gari yetu iweze kubeba, kwanza kujibeba yenyewe uzito wa tani 1, lakini pia ibebe uzito mwingine wa tani 1. Kwa hiyo inajibeba yenyewe, lakini ina uwezo wa kubeba uzito wa tani 1. Lakini kwa mfumo ambao wa hizo gia zilivyo, bado unaweza hata ukaongeza, ingawa sisi hatushauri hivyo, kwa sababu kama unataka hichi kitu kiende kwa muda kitunzike, ni kama unavyoona bodaboda, ukiibeba imeshika kilo, usidhani kwamba lifespan yake itakuwa kubwa. Umeona? Kwa hiyo ina uwezo huo wa kubeba tani 1 na inachaji kwa masaa 6 na inakwenda kwa kilomita 200. Sasa swali la lini tunaanza kuzitengeneza nyingi, kwa kuwa sisi tunatumia fedha zetu wenyewe, hatuna fund ambayo tunapewa na taasisi yoyote. Kwa hiyo tunachofanya, tunatengeneza gari moja moja, tunamuuzia mtu. Umeelewa bana? Wale wakipatikana wateja wawili wakileta advance pale, tunatengeneza gari mbili mbili hivyo hivyo, kwa sababu hata makampuni makubwa yalianza hivyo hivyo. Yes.
Basi
Tunataka tulete mabadiliko kwenye taifa letu.
Yes.
Tutoe solutions kwenye challenge ambazo zipo.
Yes.
Lakini soko ni kubwa la Afrika ya Mashariki, East African Community, lakini SADC na maeneo mengine. Lakini usalama na utulivu wa nchi ni fursa ya kufanya uwekezaji mkubwa na wa kimkakati.
Yes. Kabisa.
Maeneo haya nchi nyingine hawana utulivu huu, hawana. Kwa hiyo atmosphere ya kuleta Tanzania ikibie mbele iko kwenye mikono yetu. Kwa hiyo tunaungana mkono, tumewasiliana katika coordination ya kuja mpaka hapa, na mimi pia nimekuwa balozi wake katika Lake Zone.
Na bado kuna makubwa tunakwenda kuyafanya kama timu.
Na tunakwenda kukaa na kuunga timu yetu na kuona tunafikia wapi, namna gani. Tunahitaji akili za ziada nje yetu sisi wenyewe, mawazo ya kimkakati, kanuni, taratibu, sheria, lakini wadau mbalimbali tutakutana nao ili tuone katika muda tuliojipangia tunapata majibu ya pamoja kama wabunifu, lakini kwa kushirikiana na taasisi imara katika kuona kabisa bidhaa zetu zinakuwa bora na zinawasaidia Watanzania. Kwa hiyo naweza nikasema kilio cha gharama za mafuta, maisha magumu kwenye upande wa usafirishaji, sisi kama askari wa miavuli wa Dr. Samia Suluhu Hassan, suluhu tayari imeshaingia ndani ya nchi yetu hii. Kwa hiyo masuala ni ya muda, tujiandae kuweka sahani vizuri na kila mtu kwa ajili ya kula.
Tupate kula.
Naomba nikuwasilishe.
Asante.
Masudi.